Habari hii inatokea wilayani Siha mkoani Kilimanjaro, na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Wananchi wa jimbo la Siha mkoani Kilimanjaro wamemwambia mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hilo la Siha, Dr. Godwin Mollel, wanachofahamu wao ni siku ya kupiga kura tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Wamesema hayo kwenye mkutano wa kampeni za uchaguzi unaoendelea katika jimbo hilo, ambapo Dr. Mollel alikuwepo katika kata ya Endument akiwaombea madiwani kura pamoja na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini huku mimi sina haja ya kuzungumzia maandamano. Eti kuna maandamano hapa? Eti hebu hapo punga namna hii, kuna maandamano hapa? Kuna maandamano hapa? Kuna maandamano hapa? Kuna maandamano hapa? Kuna maandamano, punga na maandamano. Kuna maandamano hapa? Kuna maandamano hapa?
Hakuna.
Kuna maandamano hapa?
Hakuna.
Amekufa mwenzangu wa chama cha Kafu, sawa eh? Utaratibu ili angekufa diwani wa chama cha Kafu, si ndio eh? Ni kwamba uchaguzi wa diwani kata hiyo inasimamishwa ili kumruhusu na chama hicho kichague, si ni demokrasia eh? Si ndio jamani eh? Kwa hiyo alipokufa akakufa mgombea ubunge, kwa hiyo ilibidi uchaguzi wa wabunge usimamishwe kwanza, sawa eh? Kuanzia kesho tutajua tutapiga kura tarehe 29 au tutapiga siku nyingine, lakini mkisikia sipigii kura kesho msiache kwenda kituoni. Naomba wote muende mkampigie mama, kwa sababu mkimnipigia mama yangu ndio nitaenda kwa Maringo. Maanake mkishamaliza kura tarehe 29 mimi naenda zangu kumdai mama hela za kituo hapa, hata kama sijachaguliwa nasepa Ikulu. Ikulu nimetoka jana na nikimaliza nasepa Ikulu kwa mama. Wangapi wako tayari nisepe Ikulu kwa mama? Ngoja niwaambie, hata kama mimi sitapigiwa kura tarehe 29, mimi hata kama bado ndio inangojea ipigwe kura yangu, sio mbunge, lakini mimi natinga zangu Ikulu namna hii. Sema natinga Ikulu. Sema natinga Ikulu. Haki ya Mungu natinga kwa maza. Sema kwa maza. Sema kwa maza yangu. Kuna ubaya mtoto akienda kwa mama yake? Kuna ubaya mtoto akienda kwa mama yake? Naingia namwambia mama, hata kama kura bado haijapigwa nipe hela huko, watu wanataka hela, kituo cha afya kinatakiwa. Na mama yangu ananitandika hela na kuja nazo. Au nyewe mnaonaje? Wangapi wananielewa? Wana ndume? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo nawaomba chochote kisiwakatishe tamaa. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Sasa ngoja niwaambie, si tunaimba, tunamwimbia Mungu. Wangapi wanamwamini Mungu? Tumwimbie Mungu. Natamani nipate na wimbo wa Kiislamu.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.